Tanzania iliwahi kuwa katika renki ya 83 kwa uhuru wa vyombo vya habari mwaka 2017, lakini uhuru huo ulishuka kutoka nafasi ya 83 kwenda nafasi ya 93. Kwa hiyo ilishuka kwa kiwango kikubwa mwaka 2018 na ikaendelea kushuka zaidi kwa nafasi 25 toka mwaka wa 2020. Hali hii ilikuwa imeshashuka zaidi kutoka pale ilipokuwepo 93 mpaka 118 mwaka uliokuwa umefuatia. Mwaka 2020 ilishuka nafasi 6. Unaweza ukasema kama kaunafuu fulani kwamba ilishuka nafasi 25, sasa imeshuka nafasi 6, lakini nafasi 6 kufikia wapi? Ilifikia kwenye 124. Kwa hatukuwa bado tumerejea kwenye rekodi yetu ya mwaka 2017 ilipokuwa nafasi ya 83. Sasa toka mwaka 2022 tukiwa katika nafasi ya 123 tuliweza kuimarika kidogo kwa nafasi moja tu. Kidogo, yani tunasema ni decimal improvement. Na mwaka 2023, mwaka jana, tukarejea kwenye nafasi ya 143. Maanake tukashuka tena. Sasa hiyo ndio hali halisi. Lakini unapozungumzia uhuru wa vyombo vya habari pia hauangalii tu kwa takwimu hizo zinazotafitiwa kimataifa. Unaangalia pia uhalisia wa ndani ya nchi yetu, na kwa Baraza la Habari Tanzania huwa linaangalia kwa maana ya matukio yanayowakumba waandishi wa habari wakiwa kazini. Sasa hiyo nayo takwimu ambazo tunazirekodi sisi wenyewe katika baraza zinaonyesha kwamba mpaka mwisho wa mwaka 2023 taarifa zilizopo katika baraza ni kwamba kulikuwa kuna matukio yenye kuwaathiri waandishi wa habari na uhuru wao, matukio 27. Sasa haya matukio ya mwaka jana 27 yalikuwa yameongezeka kwa sababu mwaka uliopita, mwaka 2022, matukio kama hayo yalikuwa 18.
Zimekuwepo changamoto ambazo tumekaa kwa pamoja na serikali tumezijadili na kuzitafutia ufumbuzi. Katika mambo mengi ambayo tuliomba, baadhi tumepata na baadhi tumekosa, lakini kama taasisi tunaamini kwamba tunakoelekea ni kuzuri, kwa maana ya kwamba mahali popote ambapo mnaweza kukaa kwa pamoja mkajadili, maana yake kama kuna matatizo, uwezekano wa kuyatatua haya matatizo ni mkubwa. Kwa kikubwa ambacho tunajivunia ni ule uwezo wa kukaa kwenye meza moja na kuyajadili hayo matatizo. Hicho ni kitu ambacho kinatupa matumaini makubwa kwamba hatimaye tutafika kwenye mazingira ambayo sisi kama waandishi wa habari tunayapigania. Swala la usalama wa waandishi wa habari ni muhimu sana kama kweli tunataka waandishi waweze kuandika habari zenye uhakika, waweze kuandika habari zao kwa weledi na kadhalika na kadhalika. Napozungumzia usalama, ni usalama katika mambo yote, iwe ni physical, iwe ni financial, iwe ni psychosocial. Haya mambo yote yanaathiri namna waandishi wanavyofanya kazi zao. Sisi kama taasisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo IMS na Jeshi la Polisi hapa nchini, tumekuwa na mijadala mipana, tumekuwa na midahalo katika mikoa kadhaa kujadili namna tunavyoweza kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaimarisha usalama wa waandishi wa habari ili waweze kufanya kazi yao kwa uhuru.
Najua tumekuwa na sheria nyingi ambazo zinaathiri uhuru wa vyombo vya habari. Kwa mfano, wakati ule ilipoanza cyber crime, wakati ule sheria ya takwimu ilipokuja, wakati tu wa hizi epoka. Epoka ni zile sheria ambazo zinahusiana na uhuru wa kufanya kazi mitandaoni au wa vyombo vya habari kufanya kazi mitandaoni, sheria ambazo ziko chini ya TCRA. Lakini pia ziko sheria kama za Elections Broadcasting Codes. Hizi ni codes ambazo zinapatikana kwenye tovuti ya TCRA ambazo zinaweka ugumu sana kwa vyombo vya habari kuripoti kwenye uchaguzi. Kwa mfano, sasa hivi tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Vyombo vya habari vina wakati mgumu sana katika kuripoti kutokana na hizi sheria za Elections Broadcasting Code. Kwa hiyo tumekuwa na sheria nyingi ambazo kimsingi zinaathiri uhuru wa vyombo vya habari, sheria ya usalama wa taifa, hiyo sheria ya upatikanaji wa taarifa, lakini pia na sheria nyinginezo ambazo kimsingi bado zinasimama kama kikwazo kwa uhuru wa vyombo vya habari.
Kwa ujumla, kwa uhuru wa vyombo vya habari naweza kusema umekuwa ikipanda na kushuka. Hali imekuwa ikiongezeka na kupungua, uhuru umeongezeka na kupungua, na inategemea ni wakati gani, inategemea ni siasa zipi zinaongoza wakati fulani.
Kwa hiyo haina jibu moja. Nikielezea labda sasa hivi tunavyoona ni kwamba ukiangalia kuna uhuru kiasi, lakini hauko kwa mujibu wa sheria, uko kwa mujibu ya matakwa, uko kwa mujibu wa upendo tu labda wa serikali iliyoko madarakani, lakini sio kwa sheria kwamba kuna sheria inayoweka uhuru wa vyombo vya habari au uhuru wa kupata habari. Na ukiangalia pia tumeshuka ngazi mbili kwenye ile ya dunia kutoka tulipokuwa mpaka tulipo sasa hivi. Tumeshuka kwa sababu sheria bado hazijatungwa ambazo zinaweka wanahabari na sisi tunaotafuta habari au tunaopata habari tuwe huru zaidi. Lakini kitu kingine kinachopelekea labda kushuka ni masuala ya habari potofu na za uongo. Habari za uongo wazungu wanaziita fake news, lakini habari potofu wanaita disinformation. Lakini pia kuna misinformation, habari zilizokosewa pia ziko nyingi sana. Nadhani pia kwa sababu ya utandawazi, kwa sababu ya mtu anaweza nikaibuka asubuhi tu nikasema kitu fulani ambacho sio kweli. Kikiwa sio kweli inakuwa fake, lakini nikisema kwa ubaya basi inakuwa disinformation. Kwa hiyo mitandao pia imechangia kwa kiasi kikubwa kuleta habari ambazo yani lazima uzichuje sana ili kuweza kujua ukweli wake.
Tukizungumzia hali ya sasa ilivyo kuhusiana na masuala ya uhuru wa vyombo vya habari, siwezi kusema kwamba 100% yale matakwa ama yale malalamiko ambayo tulikuwa nayo kwa maana ya sheria zetu zinazotuongoza kwamba yamekaa sawa, lakini naweza kusema kwamba kwa sasa hali inatia moyo kwa sababu tumekuwa na mijadala huru ya kujadili changamoto zetu mbalimbali kuanzia ndani ya vyombo vya habari kwa maana changamoto za kiuchumi, lakini pia mpaka kwenye sheria ambazo zinatuongoza sisi kama wanataaluma. Kwa hiyo kumekuwa na mijadala hiyo, lakini pia tumeshuhudia bunge likiboresha ama likifanya maboresho ya sheria yetu ya habari ya mwaka 2016 na baadhi ya vipengele ambavyo tulivilalamikia vimerekebishwa, lakini bado vingine havijarekebishwa. Nadhani pia kwa picha hii ni kwamba mijadala hii itaendelea, na nadhani serikali ni sikivu kama ambavyo imekuwa ikisema, itaendelea kutusikiliza yale ambayo na sisi tunatamani yabadilike na tuweze kupata mazingira mazuri ya kufanya kazi.
Jina langu ni Abdul Hamid Isa Khatib, ni mwanafunzi wa uandishi wa habari katika chuo cha habari mafunzo kule Zanzibar ambacho kinapatikana Migration. Kwa uoni wangu uhuru wa vyombo vya habari kwa Tanzania na duniani kote mpaka sasa hali iko vizuri kutokana kuliko mwanzo. Kwa upande wa Zanzibar, kwa fikra zangu mwanzo ilikuwa najua tu kama kuna TV moja tu, ilikuwa ni TVZ, na baadaye katika mambo kuendelea kukua ndo ikaitwa ZBC na ilikuwepo TV hiyo tu, lakini kila kukiendelea vyombo vya habari vinakuwa na vinakuwa vingi zaidi mpaka kulikuwa na private vipo mpaka sasa hivi. Kwa uhuru huu tunashukuru mpaka sasa hivi, hasa kwa upande wa Zanzibar.
Kwanza, mwezi wa pili mwaka huu tulizindua utafiti wa sauti za waandishi wa habari. Ni utafiti ambao tuliufanya nchini Tanzania na tuliwahoji waandishi wa habari wengi nchini Tanzania, tukijaribu kuangalia mazingira yao ya kazi yakoje, changamoto wanazokabiliana nazo, fursa, lakini pia na mapendekezo yao juu ya nini kifanyike ili tuweze kuboresha utendaji kazi wa vyombo vya habari nchini Tanzania. Machache ambayo tuliyabaini katika utafiti huo yalitusikitisha sana. Kwanza tulibaini ya kwamba waandishi wengi wa habari hawana ajira za kudumu. Ni takriban 20% tu ndio angalau wana mikataba, lakini 80% hawana mikataba. Wanafanya kazi ambazo sio za kudumu, wanafanya kazi bila mikataba au wanatumika pale tu wanapohitajika, lakini hawana mikataba ya namna yoyote na waajiri wao. Na zaidi ya 80% ya waandishi wa habari walisema hawangependa watoto wao wawe waandishi wa habari. Wanaona ya kwamba ni fani au ni tasnia ambayo wanavumilia tu wafanyeje, lakini hawangependa watoto wao wawe waandishi wa habari. Na pia nakumbuka taarifa nyingine ambayo tuliipata kwenye utafiti huu ni kwamba zaidi ya waandishi wa habari 36% walikiri ya kwamba wameshakutana na mazingira ya rushwa.
kwenye ufanyaji kazi wao. Unapozungumza rushwa kwenye vyombo vya habari, inamaanisha ile unapopewa hela ili either utoe story au usiitoe story, sababu rushwa iko katika mazingira ya aina mbili kwenye vyombo vya habari. Huenda unatakiwa usitoe story ulionayo, labda ni habari ya kiuchunguzi kumhusu tajiri fulani, kumhusu kiongozi fulani, kuhusu kampuni fulani. Wakipata tu tetesi kwamba wewe unayo hiyo taarifa, basi wako tayari kukupa hela. Sasa itategemea mazingira ulionayo, kwa sababu pia zaidi ya 70% ya waandishi wa habari walisema kipato chao hakiridhishi kabisa, hakiridhishi, yani hawawezi kujikimu. Kwa hiyo inawalazimu kuwa na kitu kingine cha pembeni, yani kama ujasiriamali, ili waweze angalau kumudu gharama za maisha.
Kimsingi, na nasema hivi kwa sababu najua kuna kamati, kuna timu ipo huko nje inachunguza hili swala na ningependa wanisikie mtazamo wangu kwamba tunapojaribu kuzungumzia swala zima la uchumi wa vyombo vya habari, kwamba vyombo vya habari kuweza kujiendesha kifedha, kuweza kulipa wafanyakazi wao vizuri na gharama nyingine, kutatokana pia na uwezo wa hivyo vyombo vya habari kuwa huru kufanya kazi zao. Sababu mimi nitakwambia, ili chombo cha habari kiweze kufanya kazi vizuri, ili kiweze kwa mfano kama ili gazeti liweze kuuza, ili redio ipate wasikilizaji, ili TV ipate watazamaji, lazima wazalishe maudhui yaliyo bora, maudhui ambayo yanaakisi matakwa ya hadhira yao. Sasa huwezi kama chombo cha habari kufanya kazi na kuzalisha maudhui yanayoakisi matakwa ya wasikilizaji, watazamaji na wasomaji wako kama hupo huru kwenye kuzalisha hayo maudhui. Kwa hiyo ni mzunguko wa nini kimekuja kwanza kati ya kuku na yai. Na unaona, ukiwa huna pesa ni kweli utakuwa huna uhuru kusema kweli, lakini kama hupo huru pia hutokuwa na fedha za kuzalisha, yani kama hutakuwa huru hutokuwa na fedha za kuweza kuendesha shughuli zako. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu ni kwamba natamani serikali ingekuwa na mtazamo kwamba, na siku zote nasema kwamba uhuru wa vyombo vya habari ni good business model.
Financial insecurity ni jambo jingine ambalo linawatesa sana waandishi wa habari, kwa maana ya kwamba mwandishi wa habari ambaye hayuko financially secure anaweza kurubuniwa na mtu yoyote akaandika habari ambazo zinalenga kubeba maslahi ya yule mtu ambaye anamrubuni ama ambaye anataka abebe ajenda yake. Sasa waandishi wakishaanza kuandika habari zao kwa kuegemea upande fulani ambao ndio wanawapa posho ama wanaweka mkate mezani, lazima hatutaweza kupata habari ambazo zimeandikwa kiweledi na kupata misingi ya taaluma. Kwa ni mambo pia ambayo tunadhani kwenda mbele tuendelee kujadiliana tunawezaje nayo hayo kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba waandishi wetu wanakuwa huru, wanafanya kazi pasipo kuingiliwa na pasipokuwa na vishawishi vya namna yoyote. Lakini sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi. Threat nyingine ama hatari nyingine ya waandishi, kuna washabiki wa vyama vya siasa. Ukiandika habari za namna hii, yule anayepinga anamshambulia mwandishi. Ukiandika habari za kukosoa, yule anayesifia anamshambulia mwandishi. Kwa lazima jamii sasa ione kwamba waandishi wako kwenye mazingira, wanafanya kazi kwenye mazingira magumu sana, na jamii hii ikitaka kupata habari za kweli, habari zenye uwiano, objective stories, ni lazima jamii ichukue hatua kuhakikisha kwamba inamlinda huyu mwandishi wa habari.
Ni changamoto kubwa sana. Kimsingi uhuru wa habari pamoja na sheria ambayo nimetoka kufafanua, sheria ni moja tu ya ufumbuzi wa kuweza kufikia kwenye uhuru wa vyombo vya habari. Lakini jambo lingine mbali na sheria ni uchumi. Wewe ukiwa na njaa utaendeshwa na mtu yeyote na utanyimwa uhuru wako kwa sababu wewe una njaa. Kwa waandishi wetu wa habari wana njaa, vyombo vyetu vya habari vina njaa, haviwezi kujimudu. Kwa msingi huo ni rahisi kuingiliwa katika uhuru wao kwa sababu ya kutokuwa na msingi imara ya kiuchumi. Hata taifa lenyewe kama taifa, nadhani mnaona kila nchi inapambana kuimarisha uchumi wake. Lengo la kuimarisha uchumi wa nchi ni ili uwe na uhuru, kwa sababu una uchumi imara. Usipokuwa na uchumi imara kama nchi, Umekwisha. Vivyo hivyo kwenye vyombo vya habari, visipokuwa na uchumi ulio imara na vyenyewe vimekwisha. Kwa hiyo tunahitaji kutafuta mbinu mpya za kuweza kuimarisha uchumi wa vyombo vya habari. Napongeza sana serikali na juhudi zinazofanywa na waziri muhusika katika wizara hii ya habari ya kuwa hata na huu mchakato wa kiutafiti wa kujua changamoto ya kiuchumi itatatuliwa namna gani. Kwa hivyo taarifa ya serikali itakapotoka huenda ikawa ni msaada mkubwa kama baadhi ya mambo yanayokwaza vyombo vya habari kiuchumi yataondolewa. Kwa mfano, kodi za karatasi zinakwaza magazeti, lakini kama kodi kama hiyo itafikiriwa na kuondolewa au kupunguzwa sana, itakuwa msaada. Kuna gharama zingine kwa watu wa redio au TV ambazo zinalipiwa pale TCRA kubwa, zinaweza kuwa zinawakwaza na kuwafanya pesa zao nyingi ziwe kwenye matumizi kama hayo. Kwa hiyo nadhani tunasubiri kwa hamu taarifa hii ya serikali ambayo itakuwa na lengo la kujibu changamoto hii ya kiuchumi kwa vyombo vya habari.
Tunasema business model, ili iweze kuendana na nyakati za sasa hivi, lakini pia kuangalia viashiria hatari ambavyo vinakuja au vinaendelea sasa hivi kuumiza vyombo vya habari namna tunavyo operate. Kwa hiyo tunatakiwa kujitafakari. Kweli tuna hali mbaya ya kiuchumi kwenye vyombo vya habari, lakini tunatakiwa kuja na majawabu. Sisi ndio ambao tuko ndani ya vyombo vya habari, kwa hiyo tunatakiwa tuendeleze mijadala mbalimbali ili mwisho wa siku tuje na majawabu ambayo yataleta mwanga wa namna gani tunatakiwa kufanya ili mwisho wa siku tuweze kujikwamua.
Mimi mtu akiniuliza ni sheria gani, ningependa sheria ambayo si bila kujali jina, lakini sheria ambayo itawalinda wanahabari sana, kwa sababu ukimlinda yule anayemtoa taarifa, maana yake utapata taarifa sahihi. Mwanahabari awe na ulinzi wa kulindwa kuanzia jinsi anavyopatikana. Sasa hivi kuna baraza la serikali kwa mujibu wa sheria mpya la mambo ya wanahabari, sawa liwepo, lakini na baraza binafsi liendelee kuwepo. Kwa hiyo mwanahabari awe na uhuru kusema mimi najiunga na baraza la binafsi, najiunga na baraza la serikali, yani anakuwa huru kabisa kufanya kazi yake. Lakini kuna zile wanatoa accreditation, yani kuwatambua wanahabari, press cards na nini na nini, ni nzuri, lakini zisiwabane sana sasa wanahabari, ikawa sasa ni kama vile huwezi kufanya kazi mpaka uwe na hiyo. Kwa hiyo sheria yote itakayotungwa, kama ni hiyo sheria ya huduma za vyombo vya habari, iwe ni ya kuwalinda wanahabari. Lakini sheria nyingine ni ya kulinda vyombo, kwa sababu mwanahabari anaweza akawa ana uhuru, lakini chombo chake anachoandikia hakiko huru.
Japo tunapewa ruhusa ya kujadili, Wizara ya Habari mara nyingi imetualika watu wa asasi za kiraia na wadau wa vyombo vya habari kujadili mapitio ya sheria mbalimbali zinazodhibiti uhuru wa vyombo vya habari, lakini kwa bahati mbaya mapendekezo yetu mengi yamekuwa hayachukuliwi. Kwa mfano, mapendekezo ya mwisho yaliyochukuliwa kwenye sheria ya huduma za vyombo vya habari ni 30% tu ya mapendekezo yote tuliyotoa ndio yalichukuliwa. Kwa hiyo bado yale mapendekezo mengi makubwa ambayo ndio yanaihusu tasnia kwa upana wake hayajachukuliwa. Kwa mfano, leo hii rais anaweza tu kuamua kudhibiti vyombo vya habari, waziri ana uwezo wa kufungia vyombo vya habari. Sasa hii sio nzuri, kwa sababu tunatembelea regime hii ya serikali ya awamu ya sita, yenyewe imeamua kufunguka, lakini ikija regime nyingine ambayo ikaamua yeye haitaki vyombo vya habari vioperate, kwa hiyo ina maana sheria inaruhusu regime kuingilia utendaji kazi wa vyombo vya habari. Mimi ninatamani tufike mahali ambapo sheria zetu zitakuwa haziwezi kuvunjwa, hakuna mtu atakuwa juu ya sheria.
Kitu pekee ambacho kinaweza kufanyika na kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vinakuwa na uhuru unaotakiwa ni serikali kujitoa kwenye kazi ya kuwadhibiti waandishi wa habari. Serikali iache kujipa jukumu la kuamua maudhui yapi ni mazuri, maudhui yapi ni mabaya. Serikali iruhusu waandishi wa habari wajidhibiti wao wenyewe. Hiyo inaitwa self regulation.
Na ndicho kitu kinachofanyika duniani kote ambako serikali zimedhamiria kweli kuwapa waandishi uhuru wa kuweza kufanya kazi zao wenyewe.
Ili tupate uhuru kamili ni kuwasikiliza waandishi wenyewe wanadhani nini kifanyike ili waweze kupata uhuru kamili. Moja, sheria ziwe rafiki, sheria ziwe ni zile ambazo zinajenga mazingira ya mwandishi kufanya kazi yake pasipokuwa na mashaka yoyote. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumezungumzia swala la financial insecurity. Financial insecurity inaathiri sana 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 namna waandishi wanavyofanya kazi zao. Kuna waandishi wanafanya kazi miaka kadhaa mpaka leo hawajalipwa mishahara. Hawa waandishi wana familia, hawa waandishi wana majukumu. Sasa huyu mwandishi ataishishije? Kwa hiyo mtu mwenye njaa hachagui mahali pa, ni hachagui chakula ama hachagui jambo la kufanya. Kwa hiyo unakuta kwamba ni rahisi sana hawa waandishi kurubuniwa.
Vile vifungu vingine 12 vilivyobaki vinahitaji vifanyiwe kazi na mantiki yake ya madhara yake yawe dhahiri, ili kwamba wabunge wetu na serikali yetu iweze kuvirekebisha kwa muktadha wa wadau wa habari ili uhuru huo uweze kuwepo. Kwa mfano, kipengele kimojawapo pale unaposema kwamba serikali inaweza kutoa maelekezo ya maudhui ambayo ni muhimu vyombo vya habari viwe na shuruti ya kuyaandika, tayari ule uhuru wa uhariri umeuingilia katika vyumba vya habari, kwa sababu itabidi vyumba vya habari vizingatie maelekezo ya serikali. Kwa hivyo matokeo yake tutaweza kuwa na habari kwenye vyombo vyetu vya habari vinavyokuwa na mtazamo wa namna moja, usiokuwa na mtawanyiko wa mawazo ya wananchi na watu wa kawaida, usiokuwa na watu wenye namna ya kufikiri tofauti na maoni tofauti. Kwa hiyo matokeo yake tayari hiyo inakuwa inaathiri uhuru. Lakini ufumbuzi wake kama nilivyosema, na nimetolea mfano wa hicho kifungu kimoja. Sasa viko vifungu 9, sio 9, viko vifungu 12 ambavyo havijafanywa kazi. Vilivyofanyiwa kazi ni 9. Sasa vifanyiwe kazi vyote ili tuone au kuonja huo uhuru kamili wa habari.